Yes, bwana mtazamaji wa Bongo Touch, as I told you tuko Kigoma na hii hapa ndio stage ambayo Mnyamwezi Diamond Platnumz atapiga show yake leo usiku tarehe 31 ya mwezi wa 12 2019, na tunaanza kuona maajabu kuanzia kwenye stage kwa sababu jamani Mnyamwezi, na ukitazama vizuri huu ndio uwanja ambao kwa sasa hali halisi ambayo inaendelea, bado watu hawajaingia, lakini maandalizi ndio kama unavyoyaona, ujenzi unaendelea, stage inafungwa, watu bado wanazidi kuingia, lakini kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba Simba tayari alishafika kukagua stage, na stage ina maajabu yake kiukweli. Stage ina maajabu makubwa sana. Ukiangalia kwa umakini zaidi, unaweza ukaniambia ni wapi umeiona stage kama hii hapa bwana. Stage ni ya Kinyamwezi sana. Tazamani tutafute exclusive ili tuweze kuambiwa imedondoka kama dola ngapi hapo, lakini ukitazama vizuri unaweza kumuona Babu Tale yupo, kuna baadhi ya wasanii, Queen Darleen yupo anatoa maelekezo na nini, anaonyesha jinsi ambavyo kiukweli mapinduzi ya muziki yameweza kufanyika. Na hii hapa ni miaka 10 ya Diamond Platnumz Simba Chibu. Watu wanamkubali sana, watu wa Kigoma wamekuja kuonyesha kwamba Diamond Platnumz hakwenda da kushangaa magorofa, ila alienda kufanya kazi na sasa amerudi, yani amekuja kutoa shukrani kwa wakazi wake wa Kigoma. Kigoma ndiko Diamond Platnumz alikoweza kutokea. Historia yake najua kila mtu anaifahamu na watu wanaelewa ni kitu gani ambacho aliweza kukifanya baada ya kutoka Kigoma. Bwana, kama unavyoiona stage ndio hii hapa. Stage ni ya kimataifa, stage imeweza kuvunja rekodi. Ukimtizama hapa kuna Martin Kadinda, tunataka tukapiga naye story kidogo, naye atuambie. Mkono wako wa kushoto kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni special appearance ambao wameweza kudondoka hapa Kigoma. Of course nataka tupige story kidogo na Martin Kadinda kuhusiana na maandalizi ya stage. Bro, mambo vipi?
Inakuwaje?
Kama kawa.
Uko poa?
Kwanza nafurahi kukuona hapa, umekuja nawe kucheck stage au kwa sababu tunaona wasanii tu wanakuja kufanya sound check. Vipi wewe, tumekuona
Ah, nilikuwa naona naboreka kubaki hotelini mwenyewe. Yeah.
Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu kikubwa sana. Labda kitu gani ambacho umekiona kwenye stage mpaka mwenyewe ukawa so surprised?
Siwezi kuwa surprise kwa sababu tayari Diamond ni mtu mkubwa, na sema tu ni sio kile ambacho nilikuwa na kiimagine. Kwa hiyo it means ni mtu ambaye anajua kitu gani anakitaka, anajua watu wa Kigoma wanataka kitu gani na anawapa kile ambacho wana deserve kwa wakati mwafaka. Yeah.
Miaka 10 ya Diamond Platnumz ameamua kuja kurudisha shukrani kwa wakazi wa Kigoma. Kitu gani ambacho tunaweza tukamwambia?
Cha kwanza ni sisi wote wa Tanzania pia tushukuru kwa sababu kwamba kwanza leo anafanya concert ya bure. Kwa msanii mkubwa kama yeye kuweza kufanya concert ya bure, it means anathamini watu wote, kwamba it's not about their money but it's about because of the love ambao wanampa. Kwa watu wote ambao wana nafasi lazima tuweze pata nafasi ya kuwakumbuka watu wa maeneo ambao tulikotoka, kwa sababu wao ndio watufanya sisi tuwe wale tuliokuwa siku hii ya leo. Yeah.
Kuna watu walipoona posti ya Diamond Platnumz kuhusiana na Martin Kadinda kuonekana kuwa na mchango, wakawa wanajiuliza Martin Kadinda akachangia nini kwa Diamond Platnumz? Labda unaweza ukaliweka ili sawa.
Ukisema akachangia nini, yeye ndo anaitambua na ndo maana aliposta leo, swali lingeenda kwake. Lakini ukitaka kuangalia, mimi ndo mtu wa kwanza kufanya naye kazi kwenye upande wa mavazi, ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuleta mabadiliko kwenye uvaaji kwa wasanii wa Tanzania, kwa sababu mara nyingi walikuwa wanavaa nguo ambazo zinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo kuweza kuanza kutengeneza nguo zetu wenyewe na wasanii wetu kuweza kufanya ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo naamini anathamini kile ambacho tulikuwa tunakifanya toka mwanzo wakati anaanza career yake.
Shukrani sana. Sisi tunaendelea kucheki stage. Tunasema shukrani kwa Martin Kadinda. Tunaendelea kutafuta watu ambao wameweza kuonekana hapa kwenye uwanja wa Simba. Tunamwona Qboy, tunamvizia hapo Qboy akitoka kuongea na watu wengine, tutazungumza naye. Lakini kiukweli ukitizama maandalizi haya ni makubwa sana.
Timiza miaka 10 ya burudani ya muziki wa Bongo Flava, au sio? Ana nembo kubwa. Tudi njoo, Tudi njoo. Huyu ndo man behind every hiki kitu hapa. Na tulikuwa tunasubiria aje hapa tumshushue, tumsomee, tumwambie ole wako.
Leo imekuwa tofauti.
Leo imekuwa tofauti. Tukuaminiki sana, anatuangusha kidogo.
Kwa hiyo Tudi imetumia muda gani kutengeneza hiyo?
Tudi tuambie.
Muda gani imetumia? Ashuke basi Tudi.
Tudi ana wiki hapa, ashuke mtu hapo kazini jamani, vipi?
Ah, nimeanza kutengeneza toka tarehe 24 mpaka leo.
Mpaka leo. Na ubunifu ni wa kwako mwenyewe?
Eh.
Uliwaza nini kutengeneza kitu kama hii?
Kikubwa nilimwaza msanii wangu.
Yeah.
Msanii wangu ukubwa wake na nini kitu ambacho anahitaji mahali. Kwa nilifikiria hapa ni nyumbani, atakiwa ajengewe jengo lake la mfalme.
He's a king. Unajua Diamond, he's a real king. Mfalme yule pale, chifu.
Kila kitu. Yule ndo chifu wa Kigoma.
10 ya muziki wake as we know.
Anaitwa Mwani. Chifu uje huku bwana. Oya, Onesmo,
Kama unavyoona bado maendeleo, bado
Oya, taratibu funga.
ingia hapa la chifu.
funga funga.
Bwana, kama unavyoona mtu mzima Diamond Platnumz ndo kaishawasili kwenye viwanja ambavyo anaweza akafanya show yake leo siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 12. Jamaa mnyamwezi sana, as I told you, si tupo kwa ajili ya kuletea zile update zote kali ambazo zitakuwa zinaendelea hapa kwenye viwanja. Bwana, jukwaa ni la Kinyamwezi, ukilitizama jukwaa unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo jamaa wamejiandaa katika engo ambayo ni kubwa sana. Hatujui wametumia gharama kiasi gani, lakini kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana. Twenzetu kwenye stage tuone ukali wa stage, tuone jinsi ambavyo stage imefungwa na vitu kama hivyo. Tusogee kwenye stage, au sio? Tuombe access ya kuingia kwenye stage twenzetu, au sio? Ni moja kati ya kitu ambacho inabidi tuzungumze kwa umakini zaidi. Bana, tunapitia wapi? Twenzetu tuende kwenye stage tuone vitu ambavyo vinaendelea hapa, au sio? So kama unavyocheki wasanii baadhi ndio washadondoka hapa ili kuweza kufanya sound check. Moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuvizungumzia ni miaka 10 ya Diamond Platnumz, Simba Chibwevara. Jamaa fulani hivi ana majina mengi sana huyu jamaa. Twenzetu mwanangu, twenzetu kwenye stage, twenzetu kwenye stage, twenzetu kwenye stage juu. Bro, twenzetu kwenye stage, maana ndo kuna kila kitu bana, twenzetu kwenye stage. Kwenye stage ndo kuna kila kitu ambacho tunaweza tukakizungumzia hapa, kwa sababu vitu ambavyo vimeendelea kuzungumzwa ni kuhusiana na Simba, vitu ambavyo wanavifanya. Twende tukamshuti Chibu, alafu then turudi kwenye stage ambayo imeweza kufungwa. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo imefungwa stage. Maandalizi yamekuwa ni makubwa sana. Ukiangalia hata hizo wallpaper ambazo wameziweka, kiukweli ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Na huyu hapa ndo Simba Diamond Platnumz, yuko na Rayvanny kidogo wana discuss masuala machache kuhusiana na vitu ambavyo watavifanya leo usiku. Bwana, mchukue Simba watu wamuone, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao watu wengi sana wamekuja kumtizama leo. Yo, kama nilivyokuambia, Bongo Touch ndo sehemu sahihi kabisa ya kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku. Bwana, huyu hapa ndo Diamond Platnumz kashadondoka kwenye uwanja ambao ni mkubwa sana. Ukiangalia uwanja ambao kiukweli view yake inaonekana vizuri, lakini leo usiku akita happen hapa, kuna mambo ambayo yatatokea ambayo kiukweli lazima utashangazwa na vitu ambavyo atakuja kuvifanya Diamond Platnumz. Tuicheki stage pale, ukiangalia mkono wako wa kushoto, ukiangalia wametengeneza, wameandika namba, inamaanisha ni miaka 10 ya Diamond Platnumz. So jamaa amejibrand sana. Yaani hakuna kitu ambacho unaweza ukakisema alafu usimtaje huyu jamaa. Bana, mafundi ndo kama unavyoendelea na masuala yote ya ujenzi. Sound ukicheki bana, sound ya Kinyamwezi, ukiangalia speaker ambazo zimefungwa, yani kuna vitu ambavyo ukivitizama unakuwa kama vile hujawahi kuviona kwenye stage yoyote ile. Kwa hiyo mchizi katisha sana, na amekuja kabisa kuonyesha kwamba anarudisha shukrani kwa wakazi wake wa Kigoma, Kasura. Kigoma bana, wataenjoy sana leo usiku, na baadhi ya wasanii tayari washaanza kudondoka, lakini kuna kitu hapa nimekiona kwenye stage, kuna ngazi. Ukitaka kuangalia mkono wako wa kushoto huu unaona kuna ngazi, so inaonekana kuna watu watapanda hapa, kuna vitu ambavyo vitaendelea. Umeona zile kuna ngazi kwa mtu anapanda na nini, so kesi kwa ajili ya ujenzi ambao unaendelea. Baadhi ya waandishi wa habari wameambiwa washuke chini ili kupisha ujenzi uweze kuendelea. So baadaye tutarudi kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo ukiangalia pale kuna live band. Ukicheki live band hapa, kachumba fulani hivi kakinyamwezi, ukikatizama ni ka live band. So big shout out sana. Yes bwana, kama unavyoona, ila hapo ndio jukwaa ambalo limekuwa na maajabu sana, na huyo ni Babu Tale ambaye yuko mbele hapo anazungumza, anaonyesha ni jinsi gani ambavyo wamefanya mapinduzi ya industry ya muziki. Jamaa anaongea maneno kuntu sana, kiukweli ni moja kati ya issue ambayo inazidi kuonyesha kwamba ni wazi Wasafi kuna kitu ambacho wanakifanya. Unajua Wasafi bana ni watu baraa sana. Tusogee. Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend bana ni issue kubwa sana.